Na hakimu mkuu wa Kericho Frederick Nyakundi ameipa polisi ruhusa ya kuendelea kuwazuilia kwa siku 7 zaidi ya wanafunzi wanane wa shule ya upili ya wavulana ya shule ya eneo hilo kwa kile wanachodai ni kwamba walihusika pakubwa na maswala ya kuchoma moto shule hiyo wavulana wa shule ya Litein ili kukamilisha uchunguzi wa tukio la uchomaji wa moto Jumapili. Washukiwa hao walikamatwa usiku wa tukio hilo kwa tuhuma za uchomaji moto kinyume cha kifungu cha 332A cha kanuni cha adhabu, wizi wa kifujo kinyume na kifungu cha 304 kipengee cha pili pamoja na ubadhirifu wa mali ya umma. Moto huo ulizuka katika moja ya mabweni ya shule hiyo na kusababisha hasara kubwa ya mali, huku uchunguzi wa kina ukiendelea kubaini chanzo cha tukio hilo.